Make sure umesubscribe hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, then click notification bell, then ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, share, nipe likes, weka comment yako hapa, tuzidi kwa pamoja. Acha tuende live. Haya basi, moja kwa moja mpendwa msikilizaji, wakati wa Vijimambo. Je, u tayari kupata kujua Vijimambo asubuhi ya leo? Na kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo pia nafikiria ni vema tuweze kwa pamoja tuweze kuikomesha, na haswa kwa wazazi wetu. Wazazi mpo, with all due respect kwa wazazi wetu. Kuna wale wazazi ambao twafika mahala ambapo basi twapenda kudanganya. Kivipi? Wachana ile, kuna ile tulikuwa tunapenda kudanganywa na wazazi. Kila mzazi anakuambia mimi nilikuwa number 1 class. Na wote sasa walikuwa wazazi watano walikuwa wanasoma pamoja na wote walikuwa number 1 class. So sijui walikuwa na share number 1. Wacha niachane na hayo, si hayo. Lakini kuna uongo mwingine ambao kidogo hauleti shangwe. Hauleti shangwe. Kivipi? Unapata kwamba kuna ndugu amepatana na dada, anataka kuoa dada, alafu ameenda wakati wa kumposa na kadhalika, amefika mahali, imefika wakati wa kulipa mahari, wa kuagree mambo ya mahari. Kwa hiyo basi kuna kisa kimoja kiliweza kutokea katika eneo la kule Chumbi, eneo la Machakos, ambapo ndugu mmoja alienda kwa kina dada, amepatana dada, amempenda, anataka kumwoa. Kwa hivyo akaenda kule, anaenda, unajua, wanaanza kunegotiate mambo ya mahari. Kwa hivyo mama wacha asimame, mama aanze kutoa ushuhuda. Unajua inaruhusiwa. Anasema kwamba unajua huyu msichana wangu ni msichana mzuri sana. Huyu msichana number 1 ameokoka na alikuwa mwerevu sana shuleni, alikuwa anapita kabisa shuleni. Alafu jambo lingine, huyu msichana wangu ni so hard working, anafanya kazi kwa bidii, hajaacha mimi mama yake nifanye kazi. Kwa hivyo huwa anafanya kazi kwa bidii sana. Na yani mama kamimina sifa, kamimina sifa. Kile mama hakujua ni kwamba huyu ndugu ambaye anaoa huyu msichana shuleni walisoma pamoja. Kwa hivyo kama ni kupita mtihani ama kutopita mtihani, huyu ndugu anamjua. Kwa hivyo kuna kitu, kuna pahali mama alichemsha. Kama ni kuwa ameokoka ama hajaokoka, huyu ndugu amemchumbia muda enough. Anajua huyu, jambo la kwanza anajua shuleni huyu msichana hakuwa mshapu. Hakuna. Vile vile pia anajua si hard work, ni vile tu anampenda. Kwa hivyo unajua, lakini mbona basi uwekelee? Unajua kupenda mtu si kumaanisha kwamba eti ako very perfect, eti alikuwa number 1 shuleni, eti hapana, ni kwamba umempenda. Lakini sasa mbona msifie sifa ambazo si zake, ati alikuwa anaongoza shuleni, mwerevu sana, hata karo ya shule ilikosekana, ndio hakumaliza shule, ndio hakuenda university. Vile vile ndio anasema unajua huyu ni hard working na ameokoka. Ameokoka na ndugu anajua huyu hajaokoka, hajakudanganya. Kwa hivyo mbona ufike tu mahali useme uongo kumhusu mtoto wako? Ni kutaka mahari iongezeke ama? Maana mbona danganye kitu ambacho, na by the way, mtu ambaye hujua mtoto vizuri ni mzazi wake, na especially anasema mama mzazi anaelewa mtoto zaidi hata kuliko baba mzazi. Sasa mbona adanganye? Hai. Tafakari zaidi please, ni tabia chwara, sema tu kweli. Ukweli utakuweka huru, lakini ukisema uongo, je, unataka kufaidika nini na huo uongo wako? Maana siku moja ukweli utajulikana bana. Na ukweli ukijulikana, uongo basi itabidi ujitenge, au sio? Haya ndio hayo basi, kwa yule ambaye basi anatia tabia, ashana nayo. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara zaidi. Yaani unafunza nini mtoto wako? Kusema uongo? Tafakari zaidi.
Kwa maoni na ujumbe kwenye mitandao ya kijamii, fuatilia sesheni hii kwenye.
Naam, make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel hii. Pale kwenye chini tu hapa kuna neno subscribe, click subscribe. Then ukisha click subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando. Make sure umefanya hivyo, nitakuwa vema zaidi na Mungu akutende wema. Na kando na hayo, nipe thumbs up, that is like, nipe thumbs up, click hiyo thumbs up. Vile vile pia weka comment yako hapa chini. Nijuze kama umeshaishuhudia jambo kama hilo, na ni vema. Is it okay? Is it in order kudanganya CV ya binti yako? Then kama ndugu angekuwa amjui, si angedanganyika tu. Haya, then baada pale juu mpendwa msikilizaji, copy the link and share, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, then iwapo utaambia sign in, sign in na Gmail account yako, nipe thumbs up, copy thumbs up, copy the link and share, alafu zaidi pia weka comment yako hapa chini. Semezana nami ni kwenye Vijimambo, nami VMM, ukipenda Victor Mandala.